Sio kuposti upumbavu kama ule pale. Sio kuposti upumbavu kama ule pale. Maisha yanabadilika, ache upumbavu, ampromote Anjella. Anjella ni msanii mzuri. Bosi yani bado ana utoto mwingi. Yani ni upumbavu, ni ujinga, lakini kampuni yenye akili timamu haiwezi kuwekeza pale kwa mtu anayefanya matukio.
Wanasema sikubali, bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu kama PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Bwana leo bwana tukaona tusogee bwana kwa dada yetu hapa Aunty Lulu tuweze kupiga naye story mbili tatu kuhusu tukio ambalo alilifanya Harmonize pamoja na Kajala siku ya jana. Harmonize alikuwa anamfanyia massage Kajala pale akimshikashika viuno, akimshika bega, mgongo. Watu wakashangaa sana inakuwaje Harmonize wanafanyiana massage hadharani kabisa live bila chenga. Aunty Lulu bwana, mambo vipi?
Fresh za wewe.
Shwari.
Za masiku.
Naona umenawiri binti, umenawiri, umenoga, mnapendeza, nywele rangi rangi nini, mambo ni mazuri.
Ndani ya Aunty Lulu Beauty Salon.
Au sio? Kwa mambo ni mazuri sana.
Mambo ni fire.
Sawa sawa. Sasa bwana, kaka yako jana alizua gumzo sana kwenye mitandao, alikuwa anamfanyia massage mpenzi wake Kajala hadharani kabisa, tena juani, jua limewaka, wanashikana migongo, wanashikana pua, wanashikana miguu. Hebu tuambie, ulionaje tukio lile kwanza?
Mimi kwa upande wangu nilivyoona nijisikia vibaya sana.
We.
Yaani nijisikie vibaya, nilijisikia vibaya mpaka nikajikuta nina hasira mpaka nasema hichi ni nini? Kwa sababu level anaofika Harmonize sio kufanya ule upumbavu. Sijui umenielewa? Sisi tuna wapenzi, wao na mpenzi, kila mtu ana mpenzi, vitu tunavifanyaga sana, sijui umeelewa? Pengine hata mimi na wapenzi hata zaidi ya 10, wote nawafanyia hivyo. Leo hii sidhani kama Diamond hafanyi kile kitu kumfanyia mpenzi wake. Massage ni watu ambao tayari kila mtu anafanya. Sasa kwa level aliyofikia alitakiwa sasa adili sana kusupport nini? Muziki wake, sio kuposti upumbavu kama ule pale.
Ule ni upumbavu kabisa.
Ule ni upumbavu. Yaani mimi nilivyoona nilichoka, nikaunganisha matukio. Yuko Marekani kaposti anasonga ugali. Hajakaa sawa anaposti anafanya massage. Kwa hiyo yaani nashindwa kuelewa kwamba Harmonize ni utoto. Lakini sasa pengine ni mtu ambaye akubali ushauri.
Sasa Kajala atamshauri vipi na yeye ndo anafanyiwa massage?
Sio massage, hapo tuongelee tu massage, tunaongelea utopolo anaofanya Harmonize kila siku, ambao unaweza kumshusha. Sisi wa Tanzania ni dakika 0 kukuchoka. Diamond alikuwa anapendwa sana Tanzania. Sasa amepasua anga, ana mashabiki wengi wapi? Nje. Sasa saizi Harmonize kabakia na mashabiki wengi Tanzania. Lakini ukweli Harmonize nje hana mashabiki kama alivyokuwa nao nani? Diamond. Sasa itakiwa yeye akae chini, nifanye nini niweze kufikia level ya Diamond? Nifanye nini niweze kuongeza pesa kwenye kampuni yangu? Huwezi kuongeza pesa kwa sababu wasanii wako wenyewe au wa brand. Sababu wasanii wako wenyewe au wa brand. Level aliyofikia Anjella itakiwa wewe tayari anachukua ubalozi wa nywele, ubalozi wa nini. Lakini wewe niambie leo Anjella ana kampuni ambayo anaitangaza?
Hana kampuni yoyote Anjella pale ambayo labda anaitangaza.
Ibra ana kampuni ambayo anaitangaza?
Hana kampuni yoyote ambayo Ibra anaitangaza pale.
Sawa, ukisema kwamba ana brand Ibra sana, huyo Ibra mwenyewe anayembrand mbona hajachukua ambassador? Wanavyochukua wale, maana hiyo hela inaingia kwenye kampuni yako wewe ya Konde Gang. Ukimbrand Anjella, ukimpigania huo muda wa kipumbavu ukiacha, ukafocus kama anaiga nyayo za Diamond, nyakati zimebadilika.
Kwani Diamond Platnumz anafanya matukio kama ya Harmonize?
Ukiangalia before Diamond yuko hivyo, kiki zake kubwa kupo ni wanawake, ujinga ujinga, kuposti mapenzi, wanaoga, wanafanya nini, sio unakumbuka? Lakini Diamond ana akili ya kucheza na nyakati, kwamba nyakati zinabadilika, kizazi kinabadilika. Ndio maana ukiangalia leo hii aliyebadilisha mfumo wa muziki ni Diamond Platnumz. Alijua kwamba kizazi kinapenda nini. Si umeelewa? Wengine wakafuata kila Whozu, kila mabantu, kwamba walijua kwamba kizazi kinapenda mambo ya kijinga. Kwa hiyo tuimbe nyimbo za kinini? Za kipumbavu. Diamond alikuwa hivyo, lakini baada ya kuona kwamba ninachofanya ni upumbavu, mbona akaacha? Hata kama anafanya kiki zake sasa hivi, lakini aziingili sana na kazi. Ndio maana unamuona sasa Diamond anazidi kupasua anga, Harmonize anabaki pale. Na asipoendelea, mimi pale hatavuka zaidi, ila atashuka chini.
We.
Ni kitu cha kubadilika. Mimi siongee kama mimi ni mshabiki wa Diamond. Siwezi kumshabikia Diamond hata kwa fimbo. Lakini kinachomata kuna vitu vinakuwa vinatumiza sisi. Alafu Harmonize na watu wa kumwambia ukweli wa kumchana ni watu ambao wanaogopa. Ila mimi binafsi, mimi nasemaga siku mimi ni msemaji huru.
Kitu ambacho naweza kukiongea mimi ambacho nahisi ni tofauti, ambacho hata akisikia kama ataona huyu mpumbavu tu, mimi nitazingatia nini? Lakini kuna siku atakumbuka kauli kwamba yule mpumbavu ndo aliongea kitu hiki hapa. Maisha yanabadilika, aache upumbavu, ampromote Anjella. Anjella ni msanii mzuri. Akimpromote saizi Anjella, saizi Anjella alitoka sawa sawa na Zuchu. Wote walianza kumfananisha na Zuchu. Lakini saizi Anjella anakwenda, mtaacha kumfananisha hadi na Zuchu. Mtaweka na kina Mausama na utamtoa kwa Mausama utamweka yani chini tena. Kwa sababu ni msanii anaimba lakini kakosa uongozi, kakosa bosi. Yaani zaidi ya saizi atoke pale Anjella aende Wasafi. Sio Anjella yule, Zuchu hawezi kumfikia Anjella. Kwa sababu Zuchu Anjella live anaimba, studio anaimba, anajua kuandika, ni msanii mzuri, lakini bosi hana. Bosi yani bado ana utoto mwingi, bado hajafika. Yani Harmonize ninachotaka kumwambia kwamba bado hajafika, inabidi apambane. Diamond anapambana mpaka aenda kuchukua tuzo za nje. Apambane, yani ifike kipindi wamweke sasa kuanzia mafanikio mpaka ukubwa wa muziki sana Diamond. Sasa Harmonize hajamfikia Diamond kwa mafanikio, hajamfikia kwa ukubwa. Harmonize sasa anapendwa kwa Tanzania, kwa nje bado.
Kwa hiyo Konde Boy kwa upande wa nje mataifa makubwa hajatengeneza ile fan base.
Na atatengenezaje? Nani anaweza kuangalia upumbavu akasupport akaona huyu ni msanii mzuri? Harmonize ni msanii mzuri kusema kweli. Anaimba. Diamond anafanya ujanja janja kwa ajili ya kufanya biashara. Harmonize anaimba, anaandika vizuri, lakini sasa abadilike. Yaani kuna vitu abadilike, aache kuposti upumbavu. Kila mtu ana mapenzi yake, mshikaji wangu.
Nakwambia anampenda sana Kajala, ndio maana wanafanya vile.
Nani ambaye hajapenda? Diamond ana roho ya kupenda? Nani msanii ambaye hajapenda? Wakila Whozu walikuwa wanapendana na kila Tunde, ukaona anaendekeza mapenzi. Kazi na mapenzi basi afungue akaunti nyingine hiyo special kwa mtu ambaye anataka kuangalia mapenzi, akaangalia. Sasa sawa, promote Kajala. Unamwona anampromote Anjella. Angekuwa anatumia ile nguvu kubwa kumpromote Anjella angepata hela. Sawa, labda yeye hataki mtu amzidi. Kuna msanii mwingine anakopo, kwa mfano tukimwangalia na Mitego. Naye ni mtu ambaye ana roho mbaya. Na yeye hapendi msanii wake hata atoboe, hata kidogo hata asogee hivi, ila aendelee kumtumikisha. Na Kajala mtu mzima anafanya nini? Si utoto huu kabisa jamani. Serious.
Sasa anafanywa massage hapo, ananyooshwa mgongo, ananyooshwa miguu.
Kwani hawezi akafanywa ndani? Kwani huwezi kufanya hichi kitu ndani? Basi sawa, jichukueni. Postini hata status. Silii kwamba kwa nini kaposti hivyo kwamba anashikwa na wivu. Ninacholia kwamba apromote wasanii wake, apromote ofisi yake, sisi mashabiki zake kuna kipindi tutamkimbia.
Kwa hiyo endapo kama Konde Boy akiendelea kufanya matukio haya ya kucheza muda wote na Kajala, mashabiki watamkimbia Konde Boy, wasanii wake huenda wakapotea kabisa.
Kwanza nakwambia kitu, wasanii wanapenda mashabiki wa Tanzania sio kwamba level moja. Kuna watu wengine watu wazima, mwingine anapenda muziki, ana busara yake, lakini kila anapoingia kwenye page yako anaona upumbavu, anafanya nini? Anakukimbia. Yani kuna kipindi itafika Harmonize atachoka, atakimbia. Sasa asidanganye na sawa, tunashukuru anaimba vizuri, lakini atakimbiwa.
Watamkimbia, mashabiki watamkimbia Harmonize kulingana na matukio haya.
Tunataka mziki mzuri, apromote wasanii, afanye mziki, apambane, afanye kazi. Tunavyoona mafanikio yake sisi ndio na sisi tunapata nini? Moyo moto wa kumshabikia. Wewe unazidi kushabikia timu, mfano tunafungwa kila siku, timu inashuka inafilisika, unashabikia nini?
Mtahama hiyo timu.
Mimi kuna kipindi tunashabikia Yanga tu tunapigwa matukio, nikaacha kushabikia mpira kabisa. Nikasema kwamba Yanga siwezi. Ninachofanya hapa ni kuacha kushabikia mpira. Nikaacha kushabikia mpira. Sasa ndo anapoenda Harmonize, sasa vinazaliwa Marioo huyo anakuja. Kuna siku mimi mtakuja mniambie Marioo akikaza atakuja kufananishwa na Diamond. Akikaza yani akikaza atakuja kufananishwa na wasanii wengine wakubwa zaidi. Sasa hizi ukiangalia Diamond watu wanamfananisha vile ni kwamba ni wanampambanisha. Yaani sio kwamba anamfananisha na Harmonize, wala anampambanisha. Kama msanii wake yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Tafutia wasanii wako maisha mazuri, wa promote hata kama atatoka kwako. Mbona ikatoka kwa Diamond, lakini hauwezi ukamwongelea 100% ubaya Diamond. Utampongeza yule alikuwa msanii wa Diamond, unapata sifa kwamba msanii ametoka kwako amekuwa mkubwa. Wasanii wa kila kile kila Chidi ametoka kwa Alikiba, hawakuwa wakubwa hivyo. Sijui umenielewa? Sasa kuna ile sifa mtu anapata, yule amemtoa Harmonize, amemtoa Rayvanny. Waona wasanii wametoka kwa Diamond na mafanikio makubwa, hata kama alikusupport mwanamke, lakini yule mwanamke asingekuona bila Diamond.
Mambo hayo.
Yaani ni upumbavu, ni ujinga, ni ambao sasa aendelee tu, atakuja kujuta anajishabikia yeye. Anaenda uwanjani anachukua ukoo wao mzima, wanajua wanakaa hivyo hapo 10 kama mamake, babake, babu, bibi, wanaanza oh teacher, sisi wote hatuendi. Utajisikiaje? Dunia ikiukataa na kukataa, utahisi dunia inakuwakia moto.
Lakini muda mwingi sana nilikuwa nikikuona ukiwa na Harmonize. Sasa inakuwaje leo unakosoa jambo hili ambalo Harmonize amelifanya?
Mtoto wako akifanya ubaya akijinyia hapo utamsifia mwanangu safi, endelea kunya. Mtoto akifanya kosa, mtu yote akiambiwa, hata kama mume wako wa ndani unaambiwa akifanya kitu tofauti unamrekebisha. Sio, umenielewa?
Mimi hapa tu hamna binadamu ambaye ashauriki bwana, ambaye akubali kuambiwa. Mtu yoyote umefanya kosa unarekebishwa kwamba hapo umezingua. Mtu unavyomkanya mke wako, unavyompiga sio kwamba umpendi. Unampiga ili asirudie. Kwa hiyo mimi ninavyomwambia Harmonize sio kwamba simpendi, nampenda sana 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 sana. Lakini kwenye upumbavu abadilike.
Kwa hiyo Konde Boy hashauriki.
Ashauriki. Mimi ninavyoona ni mtu ambaye ashauriki. Kwa sababu na management. Leo Diamond aposti kitu bila kuuliza management yake. Na pengine hata aposti yeye. Ndio posti kitu fulani, posti hichi sio tukikagua, kikagua kama dakika mbili, unakuza account yako, unajiweka brand. Lakini wewe tu ukiamka tu umejisnap huko unafanya mazoezi Easter. Umejisnap sio, lakini saa kila mtu malengo kama alifanya tu muziki apate hela ya kula, kulala, basi na tu aseme na wasanii haina shida. Ila kama anataka kufika mbali zaidi abadilike.
Kama ana mpango wa kufika mbali zaidi, matukio kama haya kitoto kitoto aache.
Aache. Lakini mimi nakwambia kuna kitu kimoja. Mtu ambaye anakusaliti wewe, anaenda upande mwingine kushirikiana nao, akarudi kwako, usimamini kwa asilimia zote. Kuna mawili, kaja kukupoteza, kajirudi kweli. Sisi ni binadamu. Binadamu kukufekia na kupenda ila kuangamiza kuue ni dakika sifuri. Atakusogeza karibu lakini atakupoteza. Kama mwanamke aliweza kukusaliti wewe, saa mlikoseana ndio. Mimi nimekosana na mume wangu ndio niende kwa maadui zangu, maadui zake. Au mimi na rafiki yangu shoga yangu kindaki ndaki tumegombana niende kwa adui yake, afu nirudi tena. Unamwamini mtu kama wewe mkuja kwa nia gani?
Sikumwamini.
Basi mwacheni, sisi yetu macho. Vizazi vinazaliwa. Mimi wakinichukia ukweli nimeongea. Wakinichekea fresh ukweli nimeongea. Fresh mwanangu, duniani tunaishi tu.
Au sio?
Mimi na mapenzi ya dhati na Konde Gang. Ndio maana nikifanya kitu ambacho naumia. Leo nitakiwa nisafiri niende Zanzibar nikasema hapana. Hichi kitu lazima nikiongee.
Labda kwenye Instagram mashabiki zako watakufollow kwa jina gani?
Aunty Lulu. Nimesahau. Aunty Lulu nani?
Aunty Lulu 8. Nashukuru sana.
Haya baini.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.